Of course, kama ndo kwanza unasikia sauti, make sure tu kwamba unapita katika episode ya kwanza ili tuweze kwenda sambamba kabisa katika movie yetu ya True or Dare. Hasa baada ya kina Olivia pamoja na marafiki zake kuweza kutoka kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa imejawa na laana, yani kwamba walipewa laana baada ya kuingia kwenye ile nyumba tu. Hasa ni kwamba ule mchezo wa True or Dare, ukweli ama ujasiri, ukawa unazidi kuendelea. Hasa ni kwamba Olivia walipotoka kwenye ile nyumba, sasa siku ya kesho yake ni kwamba alirudi moja kwa moja shuleni. Ni kwamba katika harakati za kichuochuo ni kwamba Olivia pamoja na rafiki zake walisalimiana namna gani vipi, mpaka Olivia anakuja kuingia moja kwa moja darasani. Alipoingia kwenye dawati lake moja kwa moja akakutana na maandishi ambayo yameandikwa True or Dare, yani kwamba ukweli ama ujasiri. Haraka haraka ni kwamba Olivia kuja kuangalia pembeni, akaangalia pembeni akaona labda maybe kuna mpumbavu mmoja ambaye yeye anakuja kumcholea dawati lake. Akaamua aachane nayo, hakumind namna gani vipi. Akaamua sasa kuondoka pale baada ya vipindi kuweza kumalizika na kuingia katika upande wa dorm kwa ajili ya kwenda kupumzika, kwa sababu yeye alikuwa anakaa hostel. Sasa alipoingia pale hostel moja kwa moja alipishana na mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anaenda kutupa matakataka. Anachukua matakataka pale ili kwenda kutupa sehemu ambayo sio eneo hilo, yani kwamba ni sehemu tofauti ambayo anaenda kutupa takataka. Sasa huyo mzee alikuwa na tabia ya kwenda kuwapa pia magazeti wanafunzi kwa ajili ya kujisomea. Sasa Olivia kipindi anaingia alipewa yale magazeti kwa ajili ya kujisomea. Olivia alipochukua yale magazeti alilipia, na moja kwa moja alipoingia chumbani aliweza kukuta kwenye katikati ya magazeti kuna maandishi ambayo yameandikwa True or Dare. Ghafla ni kwamba Olivia alishtuka na kuanza kujiuliza kwamba huyu mzee kunipa magazeti na kuniambatanishia hichi kitu ambacho kina maandishi ya True or Dare, ikiwa ni mara ya pili kuyaona haya maandishi. Mara ya kwanza ilikuwa ni dawati, mara ya pili ni huyu mzee ambaye alikuja kumwekea hayo maandishi katikati ya magazeti. Alikuja kuchungulia juu ya dirisha baada ya kupanda kwenye ngazi, na of course ilikuwa inakaa gorofani. Akaja kuchungulia ni kwamba mzee waligongana macho baina yake yeye pamoja na Olivia. Olivia akataka kushuka kwa ajili ya kwenda kumuuliza kwamba kwa nini umenipatia magazeti ambayo katikati yana maneno ya True or Dare. Haraka haraka ni kwamba Olivia akashindwa kuelewa ni maneno haya yanahusiana na nini, kwamba yanahusianaje yeye huyu mzee pamoja na mimi. Akataka kwenda kushuka, lakini alipofika mlangoni akasema anyway, huenda labda huyu mzee mwenyewe hakujua kitu gani ambacho kilikuwa katikati ya magazeti. Akaamua kuachana nayo, umeona. Na moja kwa moja ni kwamba kwa upande wa Maki ambaye ni mpenzi wa Lucas, tunafahamu kabisa kwamba Maki pamoja na Lucas wana mahusiano ya kimapenzi. Hasa ni kwamba Maki alikuwa yupo busy kabisa kuangalia simu yake akiwa anamwangalia ex wake, yani kwamba aliyekuwa mpenzi wake kipindi ambacho Maki yupo kwenye mahusiano na huyu mpenzi wake. Hasa ni kwamba Maki alikuwa akienjoy akifurahi kweli kweli kumwangalia aliyekuwa mpenzi wake. And of course inafahamika kabisa kwamba Maki ana date pamoja na Lucas, lakini unaambiwa kwamba Maki ukija kumweka ex wake pamoja na Lucas, yupi ambaye anaondoka nayo? Ni kwamba anaondoka na ex wake, kwa sababu ex wake anaonekana kabisa kwamba alimpenda kwa dhati. Sasa lakini Maki alikuwa akijifungia na kuangalia zile clip ambazo alikuwa akimrekodi mpenzi wake na kuenjoy. Sasa baada ya kuonekana kabisa kwamba Maki alikuwa busy katika harakati za kumwangalia aliyekuwa mpenzi wake, kwa upande wa Olivia baada ya kurudi sasa, baada ya kuachana na yule mzee, ni kwamba akarudi kwenye ukurasa wake wa kurasa zake za kijamii tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya upekuzi kuhusiana na haya maneno ya True or Dare, ukweli ama ujasiri. Kuna kitu gani ambacho kipo behind? Unaambiwa kwamba baada ya kuangalia aliweza kugundua kwamba kuna baadhi ya nyumba ambayo ilikuwa ipo katikati ya mkoa ambaye yeye Olivia alikuwepo, ni kwamba nyumba hiyo ilikuwa imeingiwa na laana. And of course ni kwamba Olivia kipindi ambacho episode ya kwanza alishawahi kuzungumza kwamba kuna nyumba ambayo ilikuwa ina laana, lakini yeye mwenyewe hakuijua. Sasa kwa upande wa Olivia ni moja kwa moja akaanza kuingiwa na mashaka baada ya kuonekana kabisa kwamba kama ameanza kupata wasiwasi kwamba huenda ile laana ya True or Dare imeanza kuwazunguka wao yeye pamoja na marafiki zake. Ghafla kipindi ambacho anawaza, Maki alikuja kuingia, aliingia kwa force, yani kwamba alikuja kuingia kwenye chumba cha Olivia kwa kusukuma mlango kwa haraka. Ni kwamba jambo ambalo lilimpelekea kwamba Olivia kushtuka kwelikweli kwamba inakuwaje Maki, mbona unaingia bila utaratibu? Lakini anyway Maki akafurahi tu na kuendelea na kupiga story moja mbili tatu zake yeye pamoja na rafiki yake ambaye ni Olivia. Unajua story zilipoendelea ni kwamba akamaliza na kwamba Olivia kipindi ambacho anatoka sasa ni kwa ajili ya kwenda mtaani, kipindi ambacho yupo yeye pamoja na begi lake aliamua kutoka baada ya maongezi pamoja na Maki, na alipofika tu nje akakutana na gari lake ambalo lilikuwa limeandikwa maandishi ya True or Dare, yani kwamba kwenye gari lake upande wa mlango kulikuwa kumeandikwa maandishi ya True or Dare, ukweli ama ujasiri. Olivia akaanza kushtuka, inakuwaje haya maneno tena mara ya tatu hii? Kugeuka pembeni akakutana na washikaji ambao walikuwa wamesimama.
Akawamind akasema, oya, hiyo michezo ya kitoto mimi siitaki. Alikuja kuwatolea shiti kweli kweli, akasema oya, mwache michezo kama michezo ya kike hiyo, namna gani vipi. Aliwafuata, of course aliwamind kinoma noma. Unajua washikaji ni kwamba wamekaa pale wanasimama wakiangalia kwenye gari lake Olivia, hawaoni maandishi yoyote, yani kwamba hawaoni kitu gani ambacho kina Olivia anasema kwamba eti yeye anaona maandishi kwenye gari, lakini hawa washikaji ambao wamekaa pembeni wanasema kwamba wao hawaoni chochote. Unajua Olivia aliwa mind kweli kweli, mpaka mshikaji mwingine akaondoka, akabaki huyu mshikaji ambaye of course ni mshikaji ambaye walikuwa pamoja kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa imekaliwa na laana. Yule mshikaji akaanza kusema mbona mimi sioni chochote, au wewe unaona nini? Olivia akasema hemu acheni utoto, katukana shit nyingi kweli sana Olivia. Lakini baadaye anyway ni kwamba swala likawa limeisha. Olivia akaamua sasa kughairi safari yake kwa sababu alikuwa yupo tayari off mood. Ni kwamba akaamua kwenda library kwa ajili ya kwenda kuambia washikaji kwamba oya, haya maneno ya true or dare mbona kama yananizunguka sana kwa upande wangu mimi au ni kwa wote, kwa ajili ya kwenda kumuuliza Lucas pamoja na Maki, kwa sababu Maki alienda kuingia library pamoja na Lucas. Umeona, kwa sababu katika story ambazo zilikuwa zinaendelea hapo nyuma ni kwamba Maki alimwambia kwamba Olivia, mimi naenda kuingia zangu library. Sasa ni kwamba Maki akaamua kumfuata sasa Olivia kwa ajili ya kwenda kumuuliza oya, inakuwaje situation, lakini pia kumuuliza na Maki kwa sababu walikuwa pamoja. Hasa kipindi ambacho Olivia anakuja kuingia kwenye library, alipishana na mdada mmoja na kumuuliza kwamba Lucas yuko wapi. Ni kwamba yule mdada alipogeuka akageuka, kuna maneno kama aliyaongea. Alivyoongea ni kwamba Olivia akaja kushtuka na kuanza kumwangalia yule mdada, kwa sababu yule mdada alizungumza maneno ya kwamba true or dare, kwamba ukweli ama ujasiri. Unajua ukizungumza ukweli una survive, lakini ukizungumza dare ni kwamba wewe kwamba tunaweza kusema unaweza kupoteza maisha, kwa sababu ukizungumza dare ni ujasiri, lakini pia ile mizimu inaweza ikukupa sharti gumu la ujasiri ambao unaweza ukalifanya, lakini usipolifanya ni kwa moja kwa moja unaenda kufariki dunia. Sasa ni kwamba yale maneno ambayo alizungumza ni kwamba alikuja kumgeukia yule mdada ambaye alizungumza hayo maneno kwamba true or dare. Alipomwangalia yule mdada akaanza kujiuliza, wewe unamaanisha nini? Umeona? Lakini yule dada alikuwa amechange sura, yani kwamba sura yake ambavyo ilikuwa imebadilika ni kwamba ilikuwa ni kama kinyago, the way ambavyo yule dada alibadilisha sura yake kumwambia kwamba true or dare. Baada ya yule dada kumwambia yale maneno, cha ajabu ni kwamba watu karibia wote kwenye ile library wakawa wanamzunguka Olivia, wote kwa sauti moja wakawa wanazungumza neno moja kwamba true or dare, true or dare, true or dare. Unajua yale maneno ya kwanza yakamshtua na kwamba Olivia kupiga kelele na kuzungumza kwamba true. Akaanza kuulizwa sasa na wale washikaji wote ambao walikuwa hapo wamezunguka kwenye ile library, wakaanza kumwambia kwamba Maki pamoja na Lucas, ni kwamba kweli Maki anampenda Lucas. Ni kwamba moja kwa moja watu wote ambao walikuwa wanamzunguka pale ni kwamba wote walikuwa wanazungumza kwa sauti moja. Umeona? Ni kwamba Olivia moja kwa moja akaamua sasa kupiga kelele na kusema kwamba Maki anamchezea Lucas, lakini ukweli kabisa ni kwamba Maki anampenda yule ambaye ni ex wake, yani kwamba aliyekuwa mpenzi wake Maki kipindi hicho before. Hasa alipolopoka maneno yale pale, kuja kushtuka ni kwamba kulikuwa hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amemzunguka, lakini ilikuwa tu ni kama alipigwa kiini macho na mizimu ambayo ilikuwa yani kwamba inamzunguka, kwamba ambapo yeye inafahamika kabisa kwamba walipewa laana ya kwamba wazungumze ukweli ama ujasiri kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa ina laana. Sasa ni kwamba alipozungumza yale pale maneno ni kwamba watu kwenye library wakaanza kushangaa, huyu dada mbona analopoka maneno kama haya hapa, kipindi ambacho Maki pamoja na Lucas walikuwa pamoja. Unajua Lucas alikuja kusimama kwenye kiti akaanza kuuliza kwamba ni ya ukweli. Unaona, yani kwamba ni ya ukweli maneno ambayo Olivia aliyazungumza, kwa sababu Maki akaanza kushangaa kwamba mtu mwenye akili timamu hawezi kulopoka haya maneno mbele ya umati, na anajua kabisa kwamba Maki ni mpenzi wangu na anajua kabisa kwamba pia Maki ni rafiki yake. Sasa ni kwamba Lucas moja kwa moja akasimama kwa hasira kabisa na jazba kubwa, unajua, lakini Maki moja kwa moja akaja kushangaa kwamba inawezekanaje Olivia wewe ukaja kunisnitch, unakuja kumchana Lucas mbele ya watu. Kwanza umeniaibisha, lakini pia umekuja kumsanua Lucas kwamba mimi nishakuwaga na mahusiano na mpenzi wa zamani na ndo mimi nampenda kweli kweli. Unajua moja kwa moja Maki akamind Olivia. Sasa kipindi ambacho anaondoka ni kwamba Olivia alimshika mkono akasema kwamba hii nipo kwenye game. Unajua Maki akashindwa kumuelewa, ni kama akasema kwamba ukinishika tena mara ya pili na kukata mkono wako kwa sababu wewe ni mnafiki. Haiwezekani kwamba unakuja kumwambia mpenzi wangu mbele ya watu. Kwanza unaniaibisha, alafu then Baadaye unakuja kuniambia kwamba eti ni masuala ya game. Unajua akashindwa kuelewa kabisa na kuondoka. Hasa kwa upande wa Olivia anatamani kumwambia kwamba hii ni game na saizi tupo kwenye game. Hiyo game ni kwamba moja kwa moja imetengenezwa na mizimu. Hasa kwa upande ule mshikaji ambaye of course aligombana na Olivia muda ule mchana kuhusiana na swala kwamba Olivia alisema kwamba kwenye gari yake maandishi yaliandikwa True or Dare, ni kwamba yule jamaa alienda moja kwa moja kwenye masuala mazima ya club, na alipofika kwenye sehemu ya club akakutana na mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa sio mpenzi wake, lakini yeye alitamani sasa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na yule mwanamke. Kipindi alipokutana naye moja kwa moja akamnyoshia yule mwanamke kwamba wewe dada, mimi nimetokea kukupenda. Unajua yule dada akamwambiaje? True or dare, yani kwamba alibadilika yeye mwenyewe yule dada akamnyoshea kwamba yeye azungumze ukweli ama ujasiri. Sasa yule jamaa alifikiri kwamba yule mwanamke ni yeye ambaye anazungumza, lakini kumbe ulikuwa ni mzimu ambao ulimuingia yule bidada na kuanza kumwambia maneno kwamba true or dare. Yule jamaa moja kwa moja akaanza kujiuliza, yani nizungumze ukweli ama niwe jasiri? Akasema achana na masuala ya ajabu. Oya, akachagua dare, yani kwamba ujasiri. Sasa kwenye huo ujasiri yule bidada akamuuliza kwamba unaweza ukavua suruali yako mbele ya watu kwa sababu ya kunionyesha ujasiri uliokuwa nao? Yule mshikaji kwa sababu yeye alikuwa ni maji kupwa maji kujaa, akaamua kabisa kwamba mimi kwa sababu ya huyu mwanamke naweza nikafanya jambo lolote. Alisimama moja kwa moja kwenye pool table na kuanza kuonesha kwamba washikaji, ngoja nionyeshe kitu fulani kwa sababu leo nataka nionyeshe business yangu ambayo niko nayo kwenye swala nzima la sehemu nyeti. Unajua washikaji wengi sana wakaanza kuchukua simu zao kwa ajili ya kuanza kurekodi huyu mpumbavu anazungumza nini. Umeona? Kipindi ambacho kasimama kwenye pool table, kwa sababu ilikuwa ni baa ile ambapo kulikuwa kuna watu wengi kwelikweli. Sasa ni kwamba kila mtu akaanza, wengi wakaanza kuchukua simu zao kwa ajili ya kumrekodi yule mshikaji ambapo anataka kuvua suruali kwa ajili ya kudhihirisha tu ujasiri wake kwa huyu mwanamke. Sasa alipotaka kwanza kuvua suruali, kabla ya kuvua suruali, unajua wengi wengi wakaanza kuchukua yale matukio na anataka kuvua tu suruali moja kwa moja, akaona mbona kama anapoteza brand yangu. Yaani baada ya kuvua suruali kitatokea nini? Maana yake kwenye platform tofauti tofauti nitaanikwa na kwamba ule uchi wangu utakuwa unajulikana na watu wengi. Mshikaji ni kwamba akasanuka akaachana nayo. Alipoachana nayo ni kwamba ule mzimu ukaingia ukamwingia moja kwa moja kwake yeye na kutaka kuenda kujielekeza moja kwa moja sehemu ambapo inabidi akajiue, kwa sababu ule mzimu ulikuwa ukizungumza ujasiri, ni kwamba dare la, ni kwamba moja kwa moja inabidi ukifanye kile kitu ambacho umekizungumza kwamba mimi nitaenda kukifanya kitu fulani hivi cha ujasiri ambacho mizimu amekupa condition kwamba mipaka yako lazima kwanza ukifanye kitu fulani hivi. Kwa hiyo ukishindwa ukifanya ni kwamba moja kwa moja unafariki. That's why ndio maana nikasema kwamba movie yetu imebase kwenye masuala mazima ya true or dare, ukweli ama ujasiri. Huo ujasiri ukizungumza ni moja kwa moja unaweza kufariki dunia. Sasa ni kwamba yule mshikaji ni kwamba baada ya kufeli kuzungumza ukweli, jini likamuingia moja kwa moja likaanza kumwelekeza moja kwa moja kwenye ile stick ambayo ilikuwa imesimama ya pool table, kwamba aende kujichoma kwenye ile stick, kwamba akili yake yeye mwenyewe ilikuwa hailodi, yani kwamba akili yake moja kwa moja ilikuwa haipo pale, lakini ile limzimu ni kwamba moja kwa moja likawa limemuingia kwa ajili ya kwenda kujiua. Sasa kipindi ambacho anataka kwenda kujichoma kwenye ile stick ni kwamba kuna mshikaji ambaye alimsukuma akamwambia, mwacha ujinga wewe, mbona kama unataka ujichome kwenye stick? Ni kwamba yule jamaa hakuzungumza yeye, kwamba lile limzimu ambalo alikuwa nalo linazunguka kwenye kichwa chake likasema neno thank you. Baada ya pale ni kwamba akarudi hatua moja mbili nyuma, ni kwamba baadaye akakutana na gololi ambayo ilikuwa ni ya pool table na kuikanyaga, kuteleza, kujibamiza pembeni, ambacho moja kwa moja alivunja shingo yake na kufariki dunia, ikiwa ni kifo cha kwanza baada ya kutoka kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa imejaa laana. Unajua hivi vifo vinazidi kuendelea ndivyo ambavyo watu wanazidi kupungua, kwa sababu idadi ya wale washikaji ambao walikuwa wameingia kwenye ile nyumba yenye laana walikuwa ni wachache. Kifo cha kwanza kikiwa kimetokea baada ya jamaa kuzungumza kwamba yeye ni jasiri na kutokushindwa kutendewa kazi ujasiri wake. E bana, usije kukosa nafasi ya pili ya True or Dare kwa upande wa Olivia pamoja na washikaji wa kina Lucas pamoja na Maki. Je, wataweza kumaliza kuzungumza ukweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa movie? Mimi naitwa Brother JV. Usiache kulike lakini pia kusubscribe na kutia comment pia pia, utakuwa umetisha kinoma noma. Till next time, bye bye.